Sikia, unapokuwa pale kwako, kuna mahali mawazo yanakujia, unaangalia sehemu, unaona kama nyoka, lakini ukweli ukirudi katika hali ya uhalisia huoni nyoka. Lakini unapokuwa kwako unaona nyoka kwenye mazingira kwako, nyumbani kwako pale unaona nyoka, lakini ukisema kwamba kwa macho ya kawaida haoni, yani unaona kitu ambacho hakipo. Katika hali nyingine kumwambia kwamba huyu ni nyoka, lakini unaona hiyo hali, hebu njoo nyoka. Leshi. Hebu tusikie hawa tugeukie nyoka, lakini ukiangalia ukweli hakuna nyoka, lakini unaona nyoka. Simama hapa, geukia huku, angalia huku, geukia huku. Wapi huku? Pata kwa sababu hapa hapa. Haya, hebu wewe inakuwaje?
Mimi naweza nikawa nimekaa hata uwanjani kwangu,
Unaweza ukaona
nahisi ndani kuna nyoka mweusi.
unahisi nyoka mweusi. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Umewahi kunishirikisha?
Hapana.
Yaani umekaa nje lakini unahisi ndani kuna nini? Nyoka. Na hao utaona. Sasa huyu nyoka, kwa nini nyoka? Wakati naomba kuna mtu mmoja alikuwa naomba, naona nyoka ameshika noti, yani kwenye kinywa chake kuna noti ya shilingi 10,000. Yaani ndani kunaweza kukaa kuna vitu ambavyo vinashambulia uchumi na vitu vingine bila kujua. Fedha inaingia lakini hujui imetumikaje na imeishaje. Kwa nini yako majoka? Sasa huyu yuko nje, lakini anaona nyoka ndani mwake. Haleluya. Unaelewa hiyo kitu? Unaona hiyo kitu? Anaona nyoka. Sasa huyu ukija kuuliza, hata turudi kwenye ndoa yako, unakuta kuna mauzauza. Kuna wakati wanacheka, kuna wakati hakuna kicheko. Kwa nini? Kazi ya yule nyoka. Nyoka akitaka kushambulia maeneo hasa kwenye familia, anacheza na vitu viwili, uchumi na wale wanandoa. Anakuwa anagonga. Sasa hiki ni kitu ambacho kwenye uhalisia, kwenye ulimwengu wa roho kipo. Kwa nini anaona? Ana ile neema kwa sababu anasali, anafanya hivi. Kwa hiyo ndani yake anakuwa anapewa taarifa kwamba mule ndani sio salama. Na ndio maana sasa kuna mahali mtumishi uwezo ukafika. Mimi ukiniambia niingie chumbani mwako ni pagumu. Sasa wakati mwingine Mungu anatoa ufunuo kwamba labda kifanyike kitu fulani ukafanye, kwa sababu hivi vitu vipo. Na unaweza ukafanya hivyo na ukaona nyoka kabisa amekufa ndani. Haleluya. Tusikie kwa mwingine. Wewe inakuwa maiki kwa. Hebu tuambie. Sina kwa sauti. Tuambie.
Mimi naweza nikaa nimekaa nikawa nahisi kama naona nyoka, yaani wazo linanijia nikiangalia naona kama nyoka.
Umekaa wazo linakujia, unaona kama nyoka. Unaelewa vizuri? Unaona hiyo hali? Ni kitu ambacho kipo. Haleluya. Haya, sawa. Kuja hapa. Wewe tuambie inakuwaje?
Na mimi
Okay. Okay.
huwa nikikaa nahisi kama vile kuna nyoka ndani au muda mwingine nje. Kuna kipindi kabisa ilifika muda mpaka ndani nikawa napaogopa.
Unapoogopa. Hawa ni ndugu na nani? Hawa ni mtu na dada yake. Sasa unataka kuniambia hiki kitu sio Mungu? Hawa ni familia moja. Yaani huyu ameolewa kwingine, anaishi kwake huko na huyu kwake. Sasa huyu anachokiona na huyu ndio anachokiona. Ni familia. Ni familia. Ni familia moja. Sasa ukirudi tukiongea habari ya uchumi, tukiongea habari ya ndoa, unakuta kuna mawimbi mawimbi. Kwa nini? Nyoka. Karibu hapa. Maiki sije mbele, simama hapa. Hapa hapo. Tuambie inakuwaje?
Kuna muda nilikuwa natoka jikoni, nikifika maeneo ya mlangoni naona kama nyoka, nikimtafuta simuoni.
Yaani unatoka jikoni unataka kuingia kwako, alafu
Naona kama vile nyoka kapita.
unaona kama nyoka kapita. Hiyo ukimwangaza humuoni. Unaelewa haya mambo? Anaona nyoka lakini akimwangaza hamuoni. Mwambie jirani yako, unaelewa mambo? Mwambie ukiwa unakuja kanisani usitamani kwenda kula ugali wa kwako. Haleluya.